Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa ambaye ametoka kuzungumza sasa kwamba taarifa ya Mheshimiwa Waziri, hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii iligusia maeneo ambayo hayatahusisha maeneo ya vijiji vya wananchi. Kwa hiyo maeneo yanayoenda kupandishwa hadhi kutoka mapori tengefu kwenda mapori ya akiba ni maeneo potential tu kwa ajili ya uhifadhi na hayana wananchi ndani yake. Maeneo haya yanapokuwa na hadhi nzuri, na haya maeneo kwa asilimia kubwa yana wawekezaji tayari. Hivi ninavyoongea kuna wawekezaji ndani yake, kuna wawindaji wa kitalii na kadhalika. Tunapoona yana sifa ya kuhifadhiwa ili wananchi wasiendelee kuyasogelea, tunayapandisha hadhi. Game controlled area inapanda kuwa game reserve. Game reserve inapoongezeka kuwa sifa, tunapeleka kwenye national park. Sasa tumeona haya maeneo yana hadhi ya kupanda kutoka kwenye game controlled area kwenda kwenye game reserve na hayana wananchi. Naomba nirudie hili Mheshimiwa Spika aelewe vizuri. Amesema kwamba 100% ni maeneo ya wananchi, na hii kauli ni waombe waheshimiwa wabunge wanapotumia maeneo eti ardhi yetu. Tanzania ardhi ni ya umma, sio ya mtu mmoja. Tunawagawa wananchi tunaposema kwamba haya ni maeneo ya kwangu, haya ni maeneo ya nani. Na tunapoona haya maeneo hayana watu, tumeyahifadhi vizuri na yamekuwa na sifa nzuri, tunayapandisha hadhi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ni 100% haya maeneo hawamo wananchi ndani yake.